Mpenzi msikilizaji na mdau mkubwa wa swala zima la exclusive na trending story kutoka kwa wasanii, lakini pia na watu mbalimbali ambao wamekuwa katika upande wa element ya ucelebrity. Bwana, kuna jambo ambalo liko linaandaliwa na tunaweza tukasema kwamba hili ni jambo la heri kutoka kwa penzi paji atia neno usutwe kati ya Whozu pamoja pia na chimama wake ambaye ni Madam Wema Sepetu, na hili bwana liliweza kuchambuliwa katika kipindi cha Wasafi na hata baada ya Diamond kuweza kukutana pia na Maulid Kitenge na familia nzima ya Wasafi, ni kwamba ilikuwa inajadili mpango huu ambao unaendelea kwa Whozu na Wema kuweza kufunga harusi, licha kwamba hawajatoa deadline wala ile daytime ya kusema kwamba harusi itafanyika mwezi gani ama ni siku gani, ila tayari maandalizi yanafanyika. Ni swala la muda, kwa sababu unaambiwa kwamba Whozu ameshafuata taratibu kwa Madam Wema kuweza kutoa barua na kuweza kulipa mahari. Kinachosubiriwa ni kupanga tarehe na siku maalumu ya harusi kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Hii imekuwa ni babu kubwa, imekuwa ni kubwa kuliko, na nafikiri kwa wadau wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia ile good lifestyle ambayo alikuwa anaishi Whozu pamoja na Wema, bila shaka tunafurahia na tunapenda na kuweza kuona hatua kama hizi, kwa sababu furaha ni kama vile ambavyo tuweza kumuona Nandy na Billnass kuweza kudate for a long time na mwisho siku wakaamua kuingia katika pingu za maisha. Hivyo kuweza kumuona Whozu na Wema pia na wao wamekaa kwa muda mrefu, of course nafikiri kwa sasa hivi inafika zaidi ya mwaka, kwa hiyo ni good returning. Naweza nikasema kabisa kwamba kwa Whozu kufanya maamuzi sahihi kwa sasa hivi kwa Wema Sepetu ni jambo ambalo linawezekana, kwa sababu ashaka naye sana muda wa kutosha, anamjua vilivyo, wanajuana, washapitia changamoto tofauti tofauti, hivyo ni rahisi sana kwa wao kuweza kukevu na kuweza kuwa pamoja na kufanya jambo ambalo sasa hivi linazungumziwa kwa sana, na hivyo hata kwa familia ya Wasafi waliweza kuwatakia pia harusi njema, japokuwa Whozu na Wema wamekaa kimya kusema kwamba itafanyika mwezi gani, lakini mpaka hakuna taarifa zozote, manake still bado nafikiri wapo katika mafikirio zaidi, kwa sababu ni swala ambalo linataka pia ile big announcement, yani kwa hakika Wema brand yake, Whozu brand yake ni watu ambao wanafuatiliwa sana, kwa hiyo announcement yake inabidi iwe babu kubwa, na pia hata sehemu pamoja pia na maandalizi inabidi yawe makubwa. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu kwa nini Whozu anachelewa kuweza kutangaza tarehe rasmi ya harusi au kwa nini Wema naye anachelewa, lakini ni swala ambalo pengine linataka big announcement, lakini pia linataka investment ya kutosha. Sasa nirejee kwako ewe msikilizaji, lakini pia na mdau mkubwa ambao umekuwa ukifuatilia sana lifestyle na life couple kati ya Wema na Whozu. Je, tunampa asilimia ngapi kwanza Whozu kufanya maamuzi hayo ya kutaka kumuoa dada yetu Madam Wema, kwa sababu hakuna asiyejua lifestyle na maisha ambayo alishawahi kuyapitia Madam Wema, lakini for this time ni kwamba ameamua kuchange na kuweza kustick na mtu wake ambaye ni Whozu. Je, tunampa asilimia ngapi? Na pia swali lingine ni kwamba Whozu ni sahihi kwa yeye kuweza kuingia kwenye ndoa na Madam Wema ama sio sahihi? Basi nafikiri prediction zako huenda pia zikawa ni za muhimu. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media, the best for your life.